Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo, niite Ahmad Khalif, kijana wa Shav Mashava. Kama kawaida mwajua mimi napenda kutabasamu na kile ambacho sijakienzi ni ushambwega. So karibu kwenye Unscripted Talk. Kama kawaida, kumbuka kwenye live ambao nilipiga juzi niliweza kueleza kwamba kuna vitu fulani na mikakati ambayo tunaweka ili kuwaletea podcast ambayo yani ina ladha zaidi ndani yake, na bila shaka unapoona hapa hivi nina mdada changamfu kidogo kidogo, mwili ndogo, wanasema portable. Ndio hiyo basi. So mimi nishakwambia kwangu Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, hadithi zangu unapozienzi ziite hekaheka za Khalif. Mwenzangu,
Na mimi naitwa Charlene. Welcome to the Unscripted Talks.
Kipindi mtu anaanza shule ama kipindi mtu anatamani kwenda shuleni, kuna swali moja mtu anaulizwa,
Ndio. Unataka kuwa nani?
unataka kuwa nani?
Naam, yeah.
Ushajua?
Yeah, the moment umeingia hivi shule unaulizwa, mwalimu anakuuliza, yeah, what do you want to be when you grow up? Yeah.
Na wengi wao wanasema nini?
Doctor, pilot, engineer, stuff ka hizo. Yeah, vitu vikubwa vikubwa.
Mimi nakumbuka ilipitia vigezo fulani. Mimi nilikuwa na mjomba wangu, hata sija kusema jua najisifia. Mimi nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa kwa aeronautical engineer. Yaani huyo ndo engineer wa ndege haswa. So mimi nilipokuwa nakuwa pale malezi na kulea, namuona akija nyumbani fresh, mimi naona ana mihela tu. Sasa mimi nilikuwa natamani sana niwe mtu kama yule. Unajua? Ingawaje hapo kwa hesabu, hesabu ilinitoa nje.
Ilikuwa inakutoa.
So kadri nilivyokuwa ninapanda, haya, nataka kuwa engineer, inafika sehemu nataka kuwa daktari, inafika sehemu najiambia nataka kuwa accountant. Unajua sasa umeanza kupunguza punguza.
Yeah, zinapungua, eh.
Wewe unataka kuwa nini wewe?
Mi vile nilijoin standard 1, yeah, nilikuwa natamani kuwa daktari, doctor, neurosurgeon, yeah.
Daktari. Uweze kutibu watu.
Niweze kutibu watu.
Sharibu ongeza kuduka watu shindani.
Mi ningeweza. Naam, ningeweza. So hivyo kugrow kwenda hadi standard 6 ndio sasa nilikuwa naona hawa watu wa media nini news anchor kina Lulu Hassan, Mashirima hapo. Saa ndo nikatamani kuwa news anchor mpaka saa hii. Mi hutamani kuwa news anchor.
So wewe tuseme basi labda ndoto yako inakaribia kutimia.
Yeah.
Ndoto yako inakaribia kutimia. Mimi pale nilipogeuza niseme mtizamo, kwa familia yetu kuna mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuwa mwanahabari, ila sio mimi. Kuna mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuwa mwanahabari. Ndugu yangu ambaye ndiyo mzaliwa wa pili kwa nyumba yetu, yeye alikuwa anatamani sana kuwa mwanahabari, lakini cha ajabu kwamba yeye sio mwanahabari. Ila mimi hapa hivi nilipokuwa kwenye shule nilikuwa napenda sana masuala ya muziki, unajua? Nilikuwa napenda masuala ya muziki, kipindi fulani tunaingia pale kwenye studio na rekodi muziki. Sasa shida ilikuwa ukipeleka kwa presenter wa redio anaomba lazima umpe hela kama sio 500, 1000 hivi, ama 3000 ili upate airplay.
Ila.
Unajua tena huwezi rekodi muziki alafu unakaa nao kwa nyumba unajisikilizia mwenyewe. Alafu kuna warafiki wabovu, ukisharekodi muziki unasikiliza kwa nyumba wanasema pisi kali, hata kama iko na makosa wanakuchocha, sio?
Sawa.
Eti pisi kali, pisi kali, pisi kali mwanangu, bomba.
Wanachocha.
Lakini hata isikilizi hiyo kwenye redio watu waisikilizi.
Kumbe hakuna, haina kitu.
Yeah? So nikajiambia ni mbinu gani ambayo unaweza tumia ili niweze kufanya muziki yangu isikike kwenye redio. So nikawa najiuliza, na pale kwenye production pia unapata producer mwenyewe akijaribu kunadi hiyo muziki wangu afanyi ninavyotaka.
Navyotaka.
Ushajaribu mtu akufanyie kitu lakini afanyi kwa jinsi wewe unavyotamani.
Yeah.
Kwa mfano nyinyi wanadada, labda umechukua material umepeleka kwa fundi kushonea nguo fulani, alafu anakosa
Yeah, kushonea nguo. Yeah. Nakosa kutoa hiyo design ulikuwa umemwambia. Yeah.
Unatamani mwenyewe afadhali hata ungechukua hiyo cherehani ukae, lakini unaona sasa sina hiyo knowledge, unajua I don't have the knowledge ya kufanya hicho kitu. Yani huo ni umilisi wake, yani ana tajriba hapo ndani. So mimi nikajiambia cha kwanza I want to learn production. Kwa nini? Huyu producer anapofanya kazi yake mimi hainifurahi.
Hainifurahishi.
Haikufurahishi, yeah.
So ilibidi nijifunze masuala ya production. Nikajifunza production na nikafaulu, nikaweza. Changamoto ilikuwa safari. Nikatoboa, nikajua production. Kidato cha pili bana hii. Kidato cha pili. Mimi nishakuwa producer, najua kufanya production. Sasa kaanza kufanya mambo yangu. Lakini shida, wewe ushakuwa producer, unatoa muziki yako kali, lakini ili iweze kuchezwa bado lazima uweze kutoa hela.
Ndio inamata.
Ule presenter lazima umpe hela.
Ndo, eh.
Sasa Dani kajiambia, hapa hivi mimi sasa mimi nitakuwa mwanahabari. Mimi nataka kuwa mwanahabari tena niwe presenter kabisa pale. Ili ndio niwe nikicheza muziki yangu. So kile ambacho sikujua, ukishakuwa presenter sasa tena sio kucheza muziki yako, utakuwa unacheza ya wengi, ya wengine.
Ya wengine pia, eh.
So hiyo ndio njia ambayo ilinifanya mimi mwenyewe nikakuwa mwanahabari mpaka leo hii niko kwenye tajriba ya uandishi wa habari na utangazaji. So that's how I ended up being that way.
Okay, hata mi ningetamani sana niendelee na masomo yangu huku mbele nikaweza kuwa mwanahabari hodari.
So Shalina, we ni kipi unaweza ukasema yani inakupa motivation, eh?
Yeah.
Inakupa motivation kwenda kwa tasnia ya uandishi wa habari, kwa sababu I don't want to discourage you, vile vile I don't want to encourage you. Nataka tu ufanye tu hicho kitu kivyako tu, unajua, isikuwe ni mtu fulani amekusukuma ama ni mtu fulani.
Na feel ni passion ya mi kutaka hiyo kazi ya kukuwa mwanahabari. Yeah, kutangaza kila.
So wewe unataka kusema kutoka darasa la sita wewe umekuwa tu ukitamani kuwa mwanahabari. Yaani options zako hazijabadilika?
Haijawahi badilika hadi venye nimejoin high school, kulikuwa na hii club ya journalism club. Nilijoin hapo, tukafanya hapo mambo. Unaenda hapo mbele una present yako. Yeah, kama mwanahabari kwa TV.
Basi nyinyi
Unatangaza, yeah.
mlikuwa na bahati sana.
Imekuwa hapo saa, imekuwa tu ndani yangu since.
Mlikuwa na bahati sana. Wengine wetu bana, wengine wetu hata tusizungumze. Sisi tumesomea sehemu zingine, sisemi ni mbaya. Lakini kusikia mambo ya journalism sijui nini, ukiona mtu kwenye TV unajua kitambo nifike pale. Bana, hapo ipo kazi. Pale ipo kazi. Ila tunajua kuna wale ambao wanaanza nataka kuwa engineer kama mimi. Kidogo unaona ai, hesabu inanilemea hapo kwenye shule ya msingi na ila naambiwa lazima niweze kupita hesabu ili niwe engineer.
Napanda.
Kidogo naingia kwa daktari, unaambiwa daktari, hapo masomo ya sayansi hapo lazima uwe
Umeivia hiyo sekta ya.
kidogo unaacha kuwa daktari, unaingia nataka kuwa accountant. Unaacha sema I want to be a chef. After sasa unaingia chef, unamaliza kusoma, labda unaenda kufanya course ambayo unafanya, unatafuta kazi, alafu mwisho wa siku ni hello guys, welcome to my YouTube channel. Unajua, si ndio ufanyika hivyo. Unajua siku hizi kila mtu ni content creator kivyake. Umeenda ukasomea uandishi wa habari, hujasomea, wote wako pale. But kuna kitu kimoja mimi hueleza fellow content creators. It is so good to work professionally or to work with someone who is professional or who is trained in that field. Kwa mfano, kweli kama ni ndoto yako ya kuweza kuja na kuwa mwandishi wa habari, sawa, mimi I'll guide you through the steps mpaka uweze kufika sehemu ambayo unahitajia kufika kwa yale machache au mengi ambayo mimi nitaweza kuyafanya. Ila utapata wawili watatu wanajikusanya sehemu, alafu wanaona sisi tunaweza tukafanya kitu fulani, alafu wanaenda wanazungumza vitu ambavyo vinakiuka sheria vya uandishi wa habari and they don't feel remorseful about it. Wao wanaona tu wako sawa, there is freedom of speech.
Yeah.
Unajua mahali haki yangu inapoishia ndo yako inapoanzia. Ndicho kitu watu hawaelewi. So people think that freedom is freedom. Actually, freedom is a scam. Manake leo hii labda utajihisi kuna freedom of speech, ukaja ukanitusi maneno fulani ambayo yanakiuka sheria, tayari wewe ushakiuka sheria.
Yeah, iko ya.
Yes, you have the freedom of speech. Talk whatever you want to talk. I mean, you can just say anything. Kuna libel, kuna slander, hizo tunaziita defamation, wajua. Yeah. So anyway, tulishajipata hapa hivi, yeah, ndo tunaendelea kama hivyo.
Alafu kuna hili swali huwa tunauliza pia, walienda wapi? Walienda wapi? Wewe unashiriki dini gani?
Ah, mi ni Mchristian.
Mkristo.
Yeah.
Mkristo, Mkatoliki ama Deliverance?
Deliverance Church, Deliverance Church, yeah.
Ah, sawa sawa. Kwa Katoliki kuna hawa, I think they're also in other denominations. Sijui wanaitwaje hawa wavulana ambao huo Watoto misa, wanaitwa watoto misa.
Oh, watoto misa, watoto misa. Yeah, watoto misa.
Hao watoto misa bwana, huwa wanapotelea wapi?
Hata sahii wako. Eh, wako.
Wako wakishaingia high school wanapotelea wapi?
Yeah. Sijui sasa. Sijui wanapoteleanga wapi.
Ah, Haujakutana mmoja ambaye labda mkiwa alikuwa kwa rafiki hiyo ambaye alikuwa kwa mtoto misa? You haven't grew up with somebody who was a mtoto misa?
Ah, hapana.
Hamna.
Juu hata niko na ndugu yangu ako form 2, ye pia ni toto misa. Alianza akiwa standard 4. Yeah, mpaka saa hii akaenda shule ya Catholic.
We?
Catholic High School. Na sasa bado anaendelea.
Oh, bado anaendelea.
Yeah, anaendelea.
Okay. Tumpe kama miaka mingapi hivi?
Ah, mi naamini yule ataenda nayo mpaka. Huyo atakuwa. Hawezi ule.
Uko sure?
Niko sure 100%.
Sasa ina maana yeye anataka kuja kuwa kasisi. Asioe kabisa. Mbona wewe hukuamua? Mbona wewe hukuamua wewe pia uende huko kwa inaitwa sisterhood?
Eh, sisterhood. Kwa sisterhood lazima tu tuendeleze maisha. Vile imeandikwa kwa Bible ni nini? Lazima tuendeleze maisha.
Generation lazima iendelee.
Lazima iendelee.
Maana sasa ukienda huko generation imekatika.
Imekatika.
Wewe unadhani nini iliweza kuinspire? Unadhani iliweza kuinspire mpaka akaamua tu like now I just want to be a mtoto misa, I want to be a father. Nini?
I think ni iko tu ndani yake. Yeah, I think iko tu ndani yake. Yeah. 'Cause hakuna siku ashaikosa church. Like hizo lessons zote yenye alikuwa anafunza huko hadi akafikia hapo. Yeah, iko tu ndani yake.
Ina maana yule ni mtu ambaye nikimweka hapa hivi kuna story nikianza basi anaweza akatimua mbio tu.
Kabisa.
Anaona huyu mtenda dhambi huyu ananiambia mimi huyu jamani. Da!
Hatakangi yani mtu anamdiscourage kwa hiyo Catholic hiyo church.
Oh, okay, I'm getting it. So labda ni nyumba moja hivyo. Lakini sasa wewe unashiriki kwa kanisa tofauti na Sasa yeye alifuata mkondo upi, wa baba au wa mama?
Naam, yeah. Wa baba.
Baba Mkatoliki.
Naam.
Alafu mama?
Mama ni PAG.
Sasa wewe ulienda kule ama wewe sasa wewe uko sasa wewe pia uko kwingine?
Ah, mimi niko kwingine. Deliverance.
Enyewe wakisema freedom of worship, eh? Ndio hiyo freedom of worship, eh?
Yeah, iko kila mahali, yeah.
Ah, da. Sawa tu. Sawa tu, ni vizuri sana umeweza kusema kwamba maisha lazima yaendelee. Eh?
Lazima tu iendelee.
Lazima maisha yaendelee. Unajua kuna picha moja niliona ya sister fulani imetrend sana kwenye Facebook. Siwezi kumbuka jina lake. Mrembo. Mashallah, mrembo sana. Mrembo. Sasa kuna jamaa alisema the right what? The right ingredient in the wrong place. Kitu kama hicho.
Ah, hiyo sijakutana nayo.
Hujakutana nayo?
Sijakutana nayo.
Unahisi jamaa alikuwa anamaanisha nini? Yaani, oh, sister mrembo bwana. Ala anasema the right ingredient in the wrong place. Labda wewe kama mdada unaweza ukatafsiri. Unaweza ukatafsiri tu.
Unajua kuna wengine, kuna maguys wengine like wana feel tu wasichana warembo hawafai kuingia kwa hiyo sisterhood. Like inafaa wakuwe kwa hii place ingine. Unaona? Yeah.
Na sometimes pia inaweza kuwa ni kweli. Au urembo wote bwana. Urembo wote sasa unapeleka, unajua sisi tunataka tuendeleze kizazi bwana eh.
Eh,
Ukiona mdada bonge ambao unasema ah, fresh, mtoto mrembo, mtoto kweli. Sasa uko huko ushajua tu na siwezi wahi. Huu siwezi muwahi kabisa. Huu siwezi muwahi. So we ukipata mdada labda rafiki yako ambaye Labda anahisi anataka kuingia kwenye sisterhood. Do you think you can encourage such?
Yeah, I can encourage so long as yeye pia ako interested.
Unaweza encourage mtu aingie kwa sisterhood?
Yeah.
Wewe maisha ulivyojua wewe. Tuseme tu ukweli tu.
Okay, generation ya sahii naye ni very rare, ni very rare.
Ni very rare, lakini wewe unaweza encourage tu.
Yeah. Okay. Maamuzi ni yake. Siwezi encourage mtu.
Mtu naive amekuja tu akakwambia tu, Charlene, mi nahisi tu niende kwa sisterhood. Wewe unaonaje?
Unajua utamuuliza reason why unaenda huko kwa sister au nini. Kama reason zake ziko at least better, unamuencourage, enda tu.
Heartbreak.
Yeah, heartbreak ziko mingi huku nje wa. Heartbreak ziko mingi huku nje walai.
Heartbreak, uko sure heartbreak inaweza kafanya mtu aingie kwa sisterhood?
Eh.
Ajiambie tu sasa mimi na watu nimechoka nao.
Ah, nimechoka, nimechoka. Juu hakuna msee mtrue huku nje.
Ndio naamini hivyo.
Eh, walai, mi naamini hakuna msee mtrue huku nje.
Wanaume, umesikia?
Aki,
Mdada akasema hakuna mtu mkweli kabisa. Yaani
hakuna msee mtrue. Okay, unaweza pata msee mtrue but ni very rare. Ni wako wachache, wako wachache sana.
ni very rare.
Na hii gen ya sahii.
Tupo. Tupo. Wewe ni wa generation Z, wajua?
Gen Z, yeah.
Wewe generation Z. Wewe unadhani mimi ni wa generation gani?
Hey. Aha.
Manake unajua tuko na millennial. Millennial hao ni watu ambao wamezaliwa mwaka 2000. Yeah?
1918, 80s or 2000s.
No, the 2000s. Yeah. 2000, 2001, 2002, hivyo hivyo. Hao ndio the millennials. Alafu kuna generation X. Ilisumbua. Ilisumbua sana. Generation X wamesumbua. Sasa hawa Generation X, sasa hawa Generation X ndio wazazi wa Generation Z, in Generation Z, Generation Z. Sasa nyinyi ni watoto wa Generation X.
Gen X.
Wewe walisumbua. Yaani kipindi hicho sisi tulikuwa tunadhania tumeona mambo, kumbe bado.
Kumbe bado ndo zinakuja, ndo zinakuja.
Siku moja tu nitakaa chini tu nitakupigia tu, sijui kama tutaweka kwa podcast ama tufanyeje, sijui itabidi.
Itabidi, itabidi.
Sawa tu, yule ambaye atakuwa kuna uwezo wa kusikiza, kwa sababu Generation X pale ndipo vitu ushasikia kitu kama hipster. Walikuwa wanavaa hipster tights na kipindi hicho, ngoja kidogo, mwelekezi wangu naona kama napatiwa signal eti kwamba tumesalia dakika chache sana. Guys, that's just part one. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tukiingia kwenye awamu ya pili, tunaendelea na huu mjadala wetu. Zidi kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya YouTube DURB Radio, uweze kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka podcast za kwetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Ni Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, upande mwingine.
Charlene Yvonne.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.